Jeshi la polisi linamshikilia Patrick Mmasi mwenye umri wa miaka 24 kwa tuhuma za mauaji ya mamake Ruth Mmasi mwenye umri wa miaka 40, ambaye inadaiwa mara baada ya kutekeleza mauaji hayo aliuficha mwili huo kwenye chemba ya choo ya nyumba yao iliyopo Njiro Kontena jijini Arusha. Habari kutoka kwa ndugu wa marehemu zinadai kuwa mwili wa mfanyabiashara huyo wa madini ya Tanzanite umepatikana Disemba 24, 2021 baada ya polisi kufanya upekuzi wa kina kwenye nyumba hiyo aliyokuwa akiishi marehemu pamoja na mwanaye. Inaeleza kuwa mtoto mwingine wa marehemu aitwaye Patricia Mmasi mwenye umri wa miaka 19 anayesoma nchini China alipata mashaka akiwa China wakati alipojaribu kumpigia simu mama yake Ruth na simu yake ikiwa haipatikani kwa muda wote. Alisema aliamua kusafiri kuja Tanzania kwa sherehe za Krismasi na kumuuliza kaka yake Patrick kuhusu kutoonekana kwa mama yake na kutopatikana kwenye simu, ambapo kijana huyo alikuwa akimjibu kuwa kwani mama yao akiondoka huwa anaaga. Ndipo na yeye na ndugu wengine wakaamua kutoa taarifa polisi. Aliongeza kuwa polisi walifika, walifanya upekuzi katika sehemu mbalimbali za nyumba hiyo ya kisasa yenye ghorofa moja, na ndipo wakabaini mwili huo ukiwa ndani ya chemba la choo ya nyumba hiyo, na mwili huo ukiwa umegundulika zikizaniwa kupita siku 14 ikiwa ndani ya chemba hiyo. Ndugu huyo alidai kuwa marehemu alikuwa akiishi na kijana wake huyo ambaye ndiye mtoto wake wa kwanza, na mara nyingi alikuwa akitofautiana. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamedai kuwa mwili huo ulikuwa umeanza kuharibika na umehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru kwa uchunguzi zaidi. Kamanda wa polisi mkoani Arusha RPC Justin Masejo alithibitisha polisi wakimshikilia kijana huyo Patrick kwa tuhuma za kifo cha utata cha mama yake marehemu Ruth Mmasi. Masejo alisema walimshikilia kijana huyo kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo la upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Na anayekuletea habari hizi ni mimi Funny Boy TZ kutoka hapa Kismaty TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Asante.